Usijiulize ni wapi utapata historia ya mtu wa Afrika na Afrika yake. PAXMUS TV itakuhabarisha na kukupa habari motomoto zinahusiana na masuala mazima ya mambo ya makabila pamoja na historia ya watu na nchi. PAXMUS inahakikisha kuwa unapata unachostahili. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata video mpya ambazo tuna upload. Asante sana na endelea kutizama PAXMUS TV Africa.
Akodessawa Fetish Market. Hili ni soko linalopatikana huko Afrika ya Magharibi, Lome, Togo, katika wilaya inayojulikana kama Akodessawa. Soko hili ni maarufu sana, watu huita soko la uchawi na ushirikina. Katika soko hili lipo tofauti sana na masoko mengine tuliyoyazoea, maana huko wanauza vitu ambavyo sio rahisi kupatikana katika soko za kawaida. Badala ya kuuza nyanya, vitunguu ama mchele, basi katika soko hili huwa kumejaa na wauza mafuvu ya ngozi na viumbe mbalimbali kama nyani, mamba, mafuvu ya ndege na vingine vingi. Yani product za wanyama na ndege waliokwisha kufa zinapatikana huko na maisha yanasonga kama kawaida. Katika soko hilo watu mbalimbali hufika na kujipatia mahitaji yao kama kawaida, na wengine hufika kwa ajili ya kuweka sawa mambo yao, na wengine hufika kununua kabisa kwa mahitaji kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali. Watu wengine hufika sokoni hapo kwa ajili ya kuondoa mikosi, kuweka sawa mambo yao na wapenzi wao. Mfano, unaweza fika sokoni ukaeleza matatizo alafu ukapewa kamfupa kamnyama yoyote na maelezo jinsi ya kufanya. Soko hili hufurika sana wakati wa kampeni za siasa na kuelekea uchaguzi, maana viongozi mbalimbali hufika katika soko hilo kwa ajili ya kuweka mambo yao sawa, na wengine hata kupiga ramli kwa ajili ya mambo yao ya kisiasa. Wanasema msimu huo viongozi wanatembelea kwa wingi sana katika soko hilo, ukiachana na waganga wa jadi ambao wao wamezoeleka katika soko hilo kununua vifaa vya kazi. Lakini pia soko hili limekuwa kivutio kikubwa sana cha watalii kutoka sehemu mbalimbali kuja kushuhudia soko hilo wanalodai la imani ya kishirikina. Hivyo limekuwa likichangia kipato sana katika serikali kutokana na kutembelewa na watalii wengi sana kila mwaka.